Na wale ambao ni Waislamu, salamu alaikum.
Hatujambo. Wa alaikum salam.
Kwa nafasi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu amekuwa mwema kwetu. Tulipokuwa hapa jana, tulimwomba ya kwamba awe ni mwenye kutuongoza katika shughuli jana usiku, leo asubuhi, na tumewasili hapa viwanja hivi jioni ya leo kwa sababu Mwenyezi Mungu ametukubalia, kwa sababu imempendeza tufike katika viwanja hivi ili tusome maneno yake, tusikilize wahubiri wake wakituletea habari kutoka katika kitabu vyake ili tuweze kumwelewa zaidi. Kwa hivyo basi, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, napenda kuchukua nafasi hii niwakaribishe nyoteni jinsi mlivyofika hapa, na wale ambao kwa sababu ya shughuli zingine hawawezi kufika hapa, lakini wanaisikiza sauti kwa makini wakiwa aidha manyumbani ama katika biashara zao. Tunafurahi kwamba nanyi mmefungua masikio yenu ili kusikiza maneno haya ya Mwenyezi Mungu. Tunachukua nafasi tena wakaribishe popote mlipo, mpate kuwa pamoja nasi hadi mwisho wa kipindi hiki. Basi ili tuweze kuanza mada ya siku ya leo, tunashukuru ya kwamba ndugu zetu Waislamu leo wamefika kwa wingi, wamefika kwa wingi. Inaonekana mada ya leo itakuwa ni mada moto moto, kwa sababu wapo watasimama kutetea mada hii kulingana na vitabu, watufunze kulingana na kitabu cha Qur'an, na pia wale Wakristo tunaona wamejaajaa hapa na wapo tayari pia kutueleza juu ya mada hii kulingana na Biblia, na tutaangalia vitabu vyote viwili. Kwa hivyo nawashukuru ndugu zetu Waislamu kwa sababu mmefika kwa wingi, tuna furaha mkiwa hapa, inakuwa ni furaha yetu. Msipokuja basi tunafanya nini hapa bila ninyi? Na tunaangalia vitabu vya Mwenyezi Mungu, na waliojaliwa kuwa na vitabu vya Mwenyezi Mungu basi na Wakristo na Waislamu wengine wanabambanya bambanya tu, lakini basi wenyewe ni hawa. Kwa hivyo sasa ningependa tuombe, kisha tukimaliza kuomba niwaletee mada ya siku ya leo, kisha nikisha waletea mada ya leo ndipo tutakapokaribisha walimu wetu wapande juu ya jukwaa, wasimamishe hoja, kisha wafanye summary, alafu tuulize maswali. Kwa kumcha Mwenyezi Mungu, naomba tusiketi, tusimame. Wale tunaweza kusimama tusimame, ili tupate ombi. Tunaomba. Tunakushukuru Mola wetu ambaye ni muumbaji wetu, kwa sababu wewe mwema na fadhili zako ni za milele. Wewe ndio mwenye kupatia wanadamu neema zote, na kwa sababu tunafahamu hivi, tunasema jina lako litukuzwe juu mbinguni, katika anga zote, hapa duniani, ndani ya maji, kwa sababu popote huko wewe ndiwe Mungu. Tunayo furaha kuu kwa sababu kila mmoja wetu katika hali yake ya afya umemwezesha kufika hapa, na hata kuna wengine ambao wako makazini mwao, lakini nyoyo zao zinawaambia wafike hapa ili kusikiza maneno yako. Basi tunakuomba sasa Mola wetu uwe ni mwenye kutufunulia maneno katika vyuo vyako, ili tupate kukuelewa, tupate kuelewa mapenzi yako na tupate kujua njia ambayo imenyooka ni ipi, tupate kuifuata, kwa sababu sote wataka tufike peponi, na tunaweza kufika peponi kama tumejua neno lako na wasia wako unatuambia nini. Kwa hivyo waongoze walimu wetu watakapokuwa wakifungua vitabu vyako, kwa Roho wako Mtakatifu watufunulie vitabu hivi, na sisi tunaposikiza utufungue masikio yetu ya ndani tuweze kusikia sauti yako na tufanye uamuzi kwa ajili ya kukufuata wewe. Tunaomba yote kwa jina lako. Basi mada ya siku ya leo inayosema hivi: je, Yesu alikufa msalabani? Swala hili limekuwa ni swala nyeti siku zote, kwa sababu vitabu vinafunza ya kwamba Yesu alikufa, vitabu vingine msalabani, vitabu vingine vinasema Yesu hakufa msalabani, walibabaishiwa mtu mwingine. Kwa hivyo tunataka kuangalia kwa mujibu wa vitabu, je, Yesu alikufa msalabani? Ninachukua nafasi kuanza kualika walimu ili kwa dakika 20 20 waweze kusimamisha hoja hii, na wakimaliza kusimamisha dakika 20 20, dakika 10 watafanya summary ama muhtasari, kisha tuulize maswali na tufunge twende manyumbani mwetu. Wale ambao wananisikiliza, chukueni fursa hii mpate kusikiliza vizuri na mpate kufungua vitabu. Wale hamna vitabu muandike, mnakili, ili muende mpate kufahamu, je, Yesu alikufa msalabani ama sio Yesu, ni mtu mwingine aliyekufa msalabani. Tunaambiwa tu Yesu alikufa msalabani. Basi hoja hii inaanzishwa na Wakristo.
Walimu wetu, sauti naambiwa bado haijakuwa sawa. Tunapata hitilafu kidogo, spika moja imeenda kwao, lakini moja ipo, tutatumia hiyo ambayo ipo kwa sababu hatuwezi kuitengeneza saa hizi, ni mpaka itengenezwe. Kwa hivyo tunatumia hiyo moja. Kwa hivyo tutumie hiyo sauti moja ambayo ipo, itatusaidia hiyo moja, maana tunasikia tukiwa hapa viwanjani. Asante. Ndugu yangu Mazinge anataka kuomba na namruhusu apate kuomba.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nadhani tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kutuwezesha kufika mahali hapa ili tuweze kutumia vyombo vya Wakristo walivyovinunua kwa pesa zao, tumtangaze Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika vyombo vya Wakristo. Jambo la pili, waweze kumfahamu Mtume Muhammad kuwa ni nani na ameleta ujumbe gani. Kwa hiyo tunashukuru sana katika mkutano huu ambao mumeuandaa, nasi tumefika hapa kwa dharura tu ili tuweze kuwafundisha mambo yanayostahiki nyinyi kuyapata. Kwa hivyo wacha na mimi niombe dua, nimuombe Allah ili alainishe nyoyo za Wakristo wote walioko hapa na mapastors na mabishop na mareverend na makasisi wote wenye PhD, PHU na PHZ wote wapate kuweza kusilimu. Waislamu sote tuweke nia ili tuweze kuomba dua. Al-Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma arna al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arna al-batila batila warzuqna ijtinabah birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Basi mada yetu ya leo kama ilivyotangazwa ni kwamba mada yetu ya leo inasema, je, Yesu alikufa au hajafa? Kwa sababu ndugu zetu wa Kristo hawa wanatangaza kwamba Yesu aliwekwa msalabani kwa ajili ya madhambi yao. Yaani watu wafanye makosa lakini madhambi yabebe Yesu. Hii inakuwa ni mtihani mkubwa. Yaani mchungaji kutongoza utongoze wewe, kukubaliwa ukubaliwe wewe, kuzini ukazini wewe, raha usikie wewe, madhambi akabebe Yesu. Kwani Yesu ni pipa la kanjo? Mchungaji silimu bwana, acha mchezo.
Asante. Tutamfahamisha Mazinge na umma wengine wa Uislamu ya kwamba Yesu hakika alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zake ili apate kuipata pepo ya Mwenyezi Mungu. Nafikiri Mwalimu Fondo atasimama juu ya jukwaa ili aweze kujenga hoja hii ya je, Yesu alikufa msalabani au la. Karibu mwalimu. Kuna DVD ambazo ziko viwanjani hivi, ukiona ikipita basi chukua nakala uende usikilize nyumbani, hatimaye upate ujuzi na upate ufahamu ukiwa nyumbani pako. Karibu mwalimu. Dakika 20.
Asante sana mwenyekiti kwa hii nafasi ambayo umenipa kuweza kuongea na watu na kuwafahamisha ni kwa nini Wakristo wanasema Qur'ani na Biblia zinakubaliana katika swala zima la msalaba. Lakini kabla sijaendelea, ningependa kuwasalimu Wakristo na kujua Wakristo wangapi ambao wako hapa. Bwana Yesu asifiwe Wakristo. Hebu nipungie mkono mahali ulipo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante sana, asante sana, mbarikiwe sana. Na wale ambao pia hawajapata kumpokea neema hii ya kuwa Wakristo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naomba niende moja kwa moja kwenye hoja.
Je, hivi Yesu amekufa msalabani kwa ajili ya dhambi za ulimwengu mzima, hata Waislamu wakiwemo? Jambo hili nataka tukaweze kuthibitisha katika maandiko ya Mwenyezi Mungu ndani ya Biblia na vile vile ndani ya Qur'ani tukufu. Lakini cha msingi ni hiki: kwa nini tunazungumzia kifo cha Bwana Yesu? Kwa nini tusizungumzie kifo cha mtu yoyote mwingine? Tunazungumzia kuhusu Yesu, maana wako manabii wengi waliokufa, lakini kwa nini hatuzungumzii manabii hao? Tunazungumzia kuhusu kifo cha Bwana Yesu. Kwani katika kifo cha Yesu nini huwa kinapatikana na nini faida ya kifo cha Yesu ni nini? Nisomee Wakorintho wa kwanza 1:18. Twende vitu haraka haraka msomaji,
Wakorintho wa kwanza 1:18
1:17, 18 inasemaje?
inasema mwalimu, wa Korintho wa kwanza,
Muda haraka haraka, dakika 20 ni kidogo.
kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuzi,
Sasa Biblia inasema kwa sababu neno la msalaba kwa mtu anayepotea ni upuzi. Kwa hiyo ukiona mtu anasimama na kupinga kwamba Yesu hajafa, Yesu hajafa, wewe usipate taabu, ukumbuke mtu huyo anapotea kwa sababu anachokipinga kwake ni upuzi. Endelea.
bali kwetu sisi tunaokolewa
Lakini kwa wale wanaoamini neno la msalaba kwao wanaokolewa.
ni nguvu ya Mungu.
Kwa hiyo sisi tunazungumzia kifo cha Bwana Yesu kwa sababu ni nguvu za Mungu, na katika kifo cha Yesu dunia nzima inapata kukombolewa. Na ndio maana hatuzungumzii nabii yoyote awaye yote, ila tunazungumzia kifo cha Yesu kwa sababu ndani ya kifo cha Yesu dunia nzima inapata ukombozi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini naomba tuingie katika tendo lenyewe, tukio lenyewe la kufa kwa Yesu, na naomba uweke Biblia kidogo pembeni, tuchunguze kifo cha Nabii Isa ndani ya Qur'ani. Hivi Qur'ani inatambua Yesu amekufa kwa ajili ya dunia nzima? Kisha tuende ndani ya Biblia na tuchunguze pia, je, Biblia nayo inakubali Yesu alikufa? Sasa twende ndani ya Qur'ani, nisomee Qur'ani Suratul Imran aya nambari 183. Twende vitu haraka haraka.
Sura ya 3 183 inasema mwalimu,
Inasemaje? Muda
183 inasema wale waliosema
haraka haraka,
Mwenyezi Mungu ametuahidi ya kwamba tusiamini mitume yoyote
twende muda haraka haraka bwana.
mpaka tuletee kafara ambayo hailiwi na moto.
Ehe, endelea.
Sema, walikufikieni mitume kabla yangu
Ndiyo, Mungu anamwambia Nabii Muhammad awambie wana wa Israeli, walikufikieni mitume Bani Israeli kabla yangu Nabii Muhammad. Ehe,
kwa hoja zilizo wazi
kisha hawa mitume waliokujieni Bani Israeli walikuleteeni hoja zilizo waziwazi. Ehe,
na kwa haya mnayoyasema,
Mungu anasema na kwa haya mnaoyasema nyinyi Bana Israeli.
basi mliwaua kama mlikuwa wa kweli.
Maliza.
Basi mbona mliwaua kama mlikuwa wa kweli?
Mungu anawaambia Bana Israeli, walikufikieni mitume kabla yangu nyinyi wana wa Israeli, lakini mbona baadhi yao mliwaua kama nyie ni wa kweli? Kwa hiyo kumbe kuna mitume waliokuja kwa taifa la Israeli, na hawa mitume wakaleta hoja za waziwazi na wakauawa kwa sababu wameleta hoja za waziwazi. Swali linakuja, je, Yesu anaingia katika miongoni mwa mitume waliouawa ambao kwamba walileta hoja za waziwazi? Piga sura ya pili, Suratul Bakara aya nambari 87 haraka haraka.
Suratul Bakara 287 inasema 287 kwa wanaoandika.
Inasemaje?
Suratul Bakara inasema maneno haya mwalimu.
Haraka haraka.
Nimefika. Inasema Suratul Bakara 284 inasema vivyo vyote vilivyomo mbinguni.
Ndaa, chukua vitabu haraka haraka ndaa bwana. Sura ya pili 87, babu peana ndaa haraka haraka asome bwana.
Haya,
Sura ya pili 87.
Sura ya pili 87 kwa wale wanaoandika inasema, na hakika kwa jina la Mwenyezi Mungu naisoma, na hakika tulimpa Musa kitabu
87 inasemaje? Ndiyo. Ehe. Twende vipi? Ehe. Na hakika tulimpa Musa kitabu.
na tukawafuatishia mitume wengine baada yake, na tukampa Isa mwana wa Mariam hoja zilizo waziwazi.
Endelea. Ehe. Nini? Nini? Unaona Qur'ani inasema manabii walioleta hoja za waziwazi walifanyaje? Waliuawa. Ukisoma Qur'ani sura ya 3:183, manabii wote walioleta hoja za waziwazi waliuawa. Je, Bwana Yesu alileta hoja za Wazi ili aingie katika kundi la wale waliouawa. Qur'ani sura ya 2:87 inasema kwamba Nabii Isa alileta hoja za waziwazi. Kama manabii walioleta hoja za waziwazi waliouawa, na Yesu alileta hoja za waziwazi, ina maana itabidi awe alifanyaje?
Aliuawa,
Sasa wewe njoo tuletee andiko ndani ya Qur'ani, wapi Nabii Isa hakuleta hoja za waziwazi ili awe hakufanyaje?
hakuuawa.
Lakini Qur'ani inasema alileta hoja za waziwazi na walioleta hoja za waziwazi waliuawa. Sasa tuingie katika tukio zima la kifo cha Bwana Yesu, sura ya 3:145, haraka haraka.
Sura ya 3:145.
Sasa tunaingia katika tukio zima la kifo cha Bwana Yesu. Hivi Qur'ani inatambua Yesu kafa baada ya tayari Qur'ani kutufahamisha walioleta hoja za waziwazi waliuawa na Nabii Isa alileta hoja za waziwazi, kwa hiyo aliuawa. Sasa tunakuja katika tukio lenyewe.
Sura ya 3:145 inasema, kwa jina la Mwenyezi Mungu naisoma, na nafsi yoyote haitaweza kufa ila kwa amri ya Mwenyezi Mungu.
Inasemaje? Twende vitu. Ehe. Ehe. Kwa hiyo Qur'ani inatuambia na nafsi yoyote haiwezi kufa ila kwa amri ya nani?
Ya Mwenyezi Mungu.
Sasa swali linakuja, Yesu ana nafsi hana nafsi?
Ana nafsi
Kama Yesu ana nafsi, amri ya kufa lazima itoke kwa nani?
kwa Mwenyezi Mungu.
Wapi Mwenyezi Mungu ametoa ruksa kwamba Bwana Yesu afe? Sura ya 3:55 Qur'ani, haraka haraka.
Sura ya 3:55 inasema, kwa jina la Mwenyezi Mungu naisoma, kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi,
Inasemaje? Twende vitu. Ehe. Nini? Subiri, nafsi yoyote haifi mpaka Allah tabaraka wa taala anatoa ruksa. Mwenyezi Mungu anamwambia Bwana Yesu, wewe Yesu, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi. Endelea.
hawatakuua hao maadui,
Kisha kuna maneno yamewekwa na Sheikh Abdallah Farisi, hawatakuwa hao maadui. Kumbuka haya ni maneno yameandikwa kwenye mabano ya Sheikh Abdallah Farisi. Mungu anamwambia Nabii Isa, nitakutimizia muda wako wa kuishi, alafu jambo la pili nitafanyaje?
nitakunyanyua, nitakuleta kwangu.
Kwa hiyo Bwana Yesu jambo la kwanza anatimiziwa muda wake wa kuishi, jambo la pili ananyanyuliwa mbinguni. Lakini Sheikh Abdullah Farisi akaweka mabano akasema hawatakuwa hao maadui. Sasa ninawacha challenge hapa kwa Muislamu atakayesimama. Mungu anamwambia Nabii Isa, inni mutawafika, mimi mtawaafika, nitakufisha. Kisha anakuja anasema warafiuka ilayya, na nitakuleta kwangu. Challenge inaiacha kwa Muislamu. Kati ya inni mutawafika na warafiuka ilayya kuna neno hawatakuwa hao maadui. Nani? Liko wapi katika lugha ya Kiarabu neno hawatakuwa hao maadui? Hili neno sio la Mungu, ni la Sheikh Abdallah Farisi. Na kama ni la Mungu, atakayesimama hapa alitoe hili neno ndani ya lugha ya Kiarabu katika sura ya 3:55. Sasa Mungu anapomwambia Isa inni mutawafika, kwamba mimi nitakufisha, nini maana ya kufisha? Kwa sababu Mungu mpaka amfishe Bwana Yesu ndipo amnyanyue mbinguni. Nini maana ya kufisha? Suratul Bakara aya nambari 28. Twende vitu haraka haraka.
Suratul Bakra sura na...
Aya nambari 28. Neno hawatakuwa hao maadui haliko katika lugha ya Kiarabu, lakini limewekwa na Sheikh Abdullah Farisi. Sasa tunashangaa Muislamu ukija ukisema Yesu hakuuawa, wakati Mungu anasema nitakufisha alafu nikunyanyue, Abdullah Farisi anasema hatauawa. Kwa hiyo ukija ukisema Yesu hakuuawa, wewe unapata maneno ya Sheikh Abdullah Farisi kwenye mabano, lakini kwenye lugha ya Kiarabu ambayo ndio Qur'ani ilishuka kwayo, Mungu anasema inni mutawafika, mimi nitakufisha. Nini maana ya kufisha? Allah tabaraka anatoa jawabu. Twende vitu baba.
Vipi mnamkanusha Mwenyezi Mungu na hali mlikuwa wafu,
Alafu na hali mlikuwa wafu.
akakuhuisheni kisha atakufisheni.
Twende vitu baba. Ehe. Kisha atakufisheni, bimaana atakuweni, kisha atakufufueni. Kwa hiyo kufisha, Qur'ani inatangaza kwamba ni kufa. Mungu anamwambia Isa, inni mutawafika, mimi nitakufisha. Nini maana ya kufisha? Qur'ani inasema ni kuua. Kwa hiyo Mungu atamfisha Bwana Yesu, bimaana atamfanya Bwana Yesu afe. Jambo la pili, Mwenyezi Mungu anasema warafiuka ilayya, na nitakuleta kwangu. Kwa hiyo hawezi Mwenyezi Mungu kumnyanyua Yesu mpaka kwanza afishwe. Sasa tunangojea Muislamu aje ampinge Allah tabaraka wa taala, aseme Mungu alimnyanyua Yesu bila kumfisha. Sisi Wakristo hatuna kifua, tunasoma maandiko ya Mwenyezi Mungu jinsi yalivyo. Mungu atamfisha, bimaana atamfanya Yesu afe. Jambo la pili Mnyanyue. Tunamuuliza Mungu, je, ulimnyanyua Yesu? Sura ya 4 nambari 158. Twende vitu haraka haraka.
Inasema, bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake
Inasemaje? Bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua nani?
Yesu.
Kwa hiyo kumbe Mungu amesema nitakufisha, bimaana nitakufanya ufe. Jambo la pili, Mungu anasema nitakunyanyua. Qur'ani inasema Mwenyezi Mungu alimnyanyua Bwana Yesu kwake. Ina maana ili maneno ya Mungu ndani ya Qur'ani yasiwe ya uongo, lazima Mungu alimfisha Bwana Yesu kama alivyosema, na jambo la pili akamnyanyua. Sasa tunangojea Muislamu aje ampinge Mwenyezi Mungu aseme Mungu alimnyanyua Yesu bila kumfisha, bimaana bila kumfanya afe. Sisi Wakristo tutakushangaeni Waislamu, lakini kabla hujaja kumpinga Mola wako ukasema alimnyanyua Nabii Isa bila kumfisha, Mungu anasemaje katika suratu Yunus aya nambari 64? Twende vitu haraka haraka.
Sura ya 10
Kabla hujaja kumpinga Mola wako, anasemaje Allah tabaraka wa taala ndani ya Qur'an?
64 inasema, wao wana wema katika maisha ya duniani
Inasemaje? Wao wana mema katika maisha ya duniani.
na katika ahera hakuna mabadiliko katika maneno ya Mwenyezi Mungu.
Twende vitu. Mungu tayari anakataa hata kabla hujaja kumbadilisha maneno yake ya kusema alimfisha, alimnyanyua bila kumuua. Tayari Mungu anasema sina mabadiliko katika maneno yangu. Kwa hiyo Mungu hawezi kubadilisha kauli yake. Kauli gani hawezi kuibadilisha? Nitakufisha, bimaana nitakufanya ufe, kisha nitakunyanyua kwangu. Allah tabaraka wa taala anasema siwezi kubadilisha maneno yangu. Kama hawezi kubadilisha maneno yake Mwenyezi Mungu, basi Yesu alifishwa, bimaana alikufa, kisha akafanyaje mwalimu?
Akamnyanyua.
Akamnyanyua mbinguni. Sasa baada ya Yesu kunyanyuliwa mbinguni, alikwenda baada ya kunyanyuliwa, baada ya kufishwa, bimaana alipokufa kisha akafufuliwa, alikwenda kumwambia nini Allah tabaraka wa taala? Suratul Maida nambari 117. Twende vitu haraka haraka.
117.
Inasemaje?
Sikuwaambia lolote ila yale ulioniamrisha,
Bwana Yesu tayari muda wake ulifika, akafa kama Allah tabaraka wa taala alivyosema, akamnyanyua akamfufua. Sasa yuko mbele ya Mwenyezi Mungu anasema sikuambia lolote ila yale ulioniamrisha. Twende vitu.
ya kwamba mwabuduni Mwenyezi Mungu Mola wangu na Mola wenu, na nilikuwa shahidi juu yao,
Ehe. Ehe. Twende vitu. Yesu anasema nilikuwa shahidi juu yao, past tense, tayari hayupo duniani, muda wake ulifika, amekufa, amefufuliwa. Anamwambia Mwenyezi Mungu nilikuwa shahidi juu yao nilipokuwa nao. Twende vitu.
na uliponikamilisha muda wangu
Unaona, anasema na uliponikamilisha muda wangu, falama tawafaitani, na pindi uliponifisha. Kwa hiyo Bwana Yesu anakiri mbele ya Mwenyezi Mungu, anasema falama tawafaitani, na pindi uliponifisha. Kwa hiyo anajua alipokuwa duniani muda wake ulifika, akafishwa, bimana akafa. Sasa amenyanyuliwa, amekwenda mbinguni, anasema na pindi uliponifisha. Bwana Muhammad yuko kaburini, Yesu yuko wapi mwalimu?
mbinguni.
Anamwambia Bwana Yesu, anamwambia Mwenyezi Mungu na uliponifisha. Kwa hiyo sisi Wakristo hatuna wasiwasi kwamba Qur'ani inatangaza kwamba Bwana Yesu amefishwa, bimaana amekufa, Bwana Yesu akafufuliwa na sasa hivi yuko mbinguni. Waislamu wengine wanasema anakunywa supu, maana wanajua Yesu amekufa akafufuka huko mbinguni, wanasema anakunywa supu. Muhammad kaburini, Yesu anakunywa supu mbinguni. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba Qur'ani inatambua kwamba Nabii Isa au Bwana Yesu kafa kisha akafufuliwa. Sasa twende ndani ya Qur'ani. Je, twende ndani ya Biblia, kwa sababu Qur'ani imebainisha Yesu amekufa na sisi hatuna kifua, tunasoma Qur'ani jinsi ilivyo. Sasa sikilizeni Waislamu wakija wakipinga Qur'ani yao, sisi Wakristo hatuna wasiwasi. Twende ndani ya Biblia. Je, Biblia inakubali kwamba Bwana Yesu kweli alikufa akafufuliwa na yuko mbinguni kama Qur'ani ilishabainisha? Twende vitu katika sura ya Mathayo, kitabu cha Mathayo 16:21, haraka haraka.
16:21.
Inasemaje?
Kwa jina la Yesu naisoma.
Twende vitu.
Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake na ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka.
Endelea. Ehe. Endelea. Ehe. Kisha kufanyaje? Yesu anatabiria kifo chake hekaluni, anasema ninakwenda Yerusalemu mimi, lakini naenda kuteswa na siku ya tatu kufufuka. Swali linakuja, wabwana wengine wakamfuata kule hekaluni wanataka kumua. Yesu akawaambiaje katika Yohana 7:30? Twende vitu haraka haraka.
7:30.
Dakika 6 zangu zimebaki, twende vitu.
Kitabu cha Yohana Mtakatifu 7:30, mwalimu, inasema, Inasema kwa wale wanaoandika, inasema basi wakatafuta kumkamata,
Inasemaje? Ehe. Haraka haraka. Ndiyo. Amejitabiria kifo chake Bwana Yesu hekaluni, mabwana fulani wakatafuta kumkamata kule hekaluni. Biblia inasemaje?
lakini hakuna mtu alionyosha mkono wake ili kumshika, kwa sababu saa yake ilikuwa haijaja bado.
Kwa nini? Ndiyo. Ehe. Haijaja bado. Unaona, amejitabiria kwamba atakufa na kufufuka, lakini walipotaka kumkamata kabla ya wakati wake, Biblia inasema hakuna mtu aliweza kunyosha mkono wake amkamate Bwana Yesu, kwa sababu saa yake ya kukamatwa na kuuawa ilikuwa haijafanyaje. La msingi ni kujiuliza, je, saa yake ya kukamatwa na kuuawa ilifika akakamatwa akauawa?
Haijaja bado.
Mathayo 26:45, haraka haraka.
26:45 kitabu cha Mathayo mwalimu.
Inasemaje?
Inasema mwalimu 45 inasema, kisha akawajia wanafunzi wake akawaambia,
Aha. Haraka haraka. Ndiyo. Ukisoma kuanzia 39 akaenda mbele kidogo kiasi cha kutupa jiwe, akaanguka akakiomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe cha mauti kiniepuke, walakini sio kama nipendavyo mimi, lakini mapenzi yako yafanyike. Anawajia wanafunzi wake anawaambia, laleni sasa mpumzike,
laleni sasa mpumzike, tazama imekaribia na mwana wa Adamu anatiwa katika
kwa maana saa yangu imekaribia. Enda 48 haraka haraka.
48 inasema, na yule mwenye kumsaliti alikuwa amewapa ishara akisema, nitamkaye mbusu, huyo ndiye mtakaye mkamateni.
Ndiyo. Ndiyo. Ehe.
Mara akamwendea Yesu akamsalimia, salamu Rabi, akambusu.
Haraka haraka.
Yesu akamwambia, rafiki, fanya ulilolijia.
Ndiyo. Twende vitu.
Wakaenda wakusanyika mkono, wakamkamata Yesu.
Wakaenda wakaonyesha mkono wao, wakafanyaje?
Wakamkamata Yesu.
Kwa nini Bwana Yesu anakamatwa? Kwa sababu saa yake ya kukamatwa na kuuawa imefanyaje? Na Yesu akataka kuadhirishia kwamba hii ndiyo saa yenu ya kunikamata na kuniua.
Imekaribia.
Luka 22:53. Msomaji kisha uwe haraka haraka.
22:53 Luka 22:53 inasema, kila siku nilipokuwa pamoja nanyi
Inasemaje? Ndiyo. Ehe. Bwana Yesu tayari amekamatwa, anawaambia kila siku nilikuwa pamoja nanyi hekaluni, hakuna mtu alinyosha mkono wake kunikamata.
hamkuinyosha mikono, lakini hii ndiyo saa yenu ya mamlaka ya giza.
Ndiyo. Ehe. Kwa hiyo saa ya kukamatwa kwa Nabii Isa imefika. Je, ni kweli alipelekwa msalabani? Mathayo 27 piga aya ya 35. Alipokamatwa, je, alisulubiwa?
35 inasema, walipokwisha kumsulubisha.
Inasemaje? Kwa hiyo kumbe baada ya kumkamata Nabii Isa wakamsulubisha. Twende chini ya 40 haraka haraka.
40 inasema, ewe mwenye kulivunja hekalu na kulijenga kwa siku tatu, jiokoe nafsi yako ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, shuka msalabani.
Ndiyo. Fanya nini? Ufanyeje? Ina maana Yesu amesulubiwa wapi?
Msalabani.
Nini kilichofanyika alipokuwa amesulubiwa msalabani? 46 46 haraka haraka. Mathayo 27:46.
46 inasema, na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi lama sabakitani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Twende vitu. Yesu akiwa msalabani akisemaje? Twende vitu. Twende aya 50 haraka haraka.
50 inasema, naye Yesu akiisha kuipaza sauti tena
Yesu akiisha kupaza sauti yake pale msalabani akisemaje?
kwa nguvu akaitoa roho yake.
Toa roho yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu anatoa msalaba, anatoa roho yake akiwa wapi?
Msalabani.
Nini maana ya kutoa roho? Yakobo 2:26. Msomaji haraka haraka.
2:26 inasema kitabu cha Yakobo, maana kama vile mwili pasipo roho umekufa,
Umefanyaje? Msalabani Yesu ametoa nini?
roho mwili amekufa.
Umebaki nini? Kwa hiyo alikuwa amefanyaje? Yohana 19:32. Sasa wewe ukija ukisema Yesu hajafa msalabani, mpaka maandiko ya Mwenyezi Mungu yanakushangaa. Sasa sisi tunataka tusikilize Waislamu kitu gani kinawafanya waseme Yesu hakufa msalabani, na ndio maana tumewaalika ili tuweze kuwafundisha kwamba Yesu alikufa kwa Qur'ani na Biblia, ili waweze kumkubali, waweze kuwa na uzima wa milele. Twende vitu baba.
Basi askari wakaenda wakamvunja miguu wa kwanza na wa pili aliyesulubiwa pamoja naye.
Ndiyo, ndiyo. Twende vitu.
Lakini walipomjia
Walipomjia nani? Hebu soma vizuri, labda ni Simon Mkirene. Walipomjia nani? Ehe.
Yesu na kuona ya kwamba amekwisha kufa, amekwisha kufa, amekwisha kufa,
Alafu amefanyaje? Amefanyaje? Mada yetu ni je, Yesu alikufa msalabani? Biblia inasema amekwisha fanyaje?
amekwisha kufa.
Maliza andiko.
Inasema hawakumvunja miguu.
Ndiyo. Kwa nini Yesu hakuvunjwa miguu pale msalabani? 36 andiko hilo hilo.
36 nasema, kwa maana hiyo ilitukia ili andiko litimie, hapana mfupa wake utakaovunjwa.
Ya kwamba kwa hiyo sisi Wakristo hatuna tatizo kabisa. Andiko langu la mwisho Marko 15:45-46. Yule hakimu ambaye ni Pilato aliyetoa hukumu juu ya kifo cha Yesu aitwaye Kristo akataka kujua hivi aliyekwenda kugongomewa msalabani kule Vula kichwa Golgota ni Yesu aitwaye Kristo ama ni jamaa mwingine? Akatuma akida aende akashuhudie. Sikiliza ripoti aliyoileta kwa Pilato huyu akida. Twende vitu.
Inasema hata alipokwisha kupata hakika ya yale.
Ndiyo. Anza 44 haraka haraka.
40 nasema, lakini Pilato
Pilato ambaye ametoa judgment ya kifo cha Yesu akafanyaje?
akastaajabu kwamba amekwisha kufa.
Alafu anashangaa hivi Yesu amekwisha kufa? Ehe. Haraka haraka.
Akamwita yule akida akamuuliza
Confirmation, akamwita ule akida aliyemtuma akamuuliza
kwamba amekufa kitambo.
amekufa kitambo?
Hata alipokwisha kupata hakika ya yale akida aliyompa,
Alipokwisha kupata nini?
yale
Alipokwisha kupata nini?
hakika ya kifo cha Yesu, akampa Yusufu yule maiti, amekufa.
Akafanyaje? Maiti yuko hai. Sasa sisi tunaona Yesu ako msalabani, tunangojea aje ashushwe, alafu dakika 10 sasa ndo kibano sasa kiingie. Mungu aweze kuwabariki sana.
Amen.
Asante sana, asante sana mwalimu, kwa sababu umejenga hoja, nafikiri imeeleweka wazi wazi. Na sasa namwalika Mazinge apate kupanda juu ya jukwaa ili naye ajenge hoja katika swala hili. Je, Yesu alikufa msalabani? Mwalimu Fondo amekuwa wazi wazi, amefungua vitabu vyote viwili, ametueleza na tumesikiliza kwa makini. Ninaamini vile tumesikiliza, tutajua tu baada ya mkutano huu aliyesema kweli ni yupi, aliyesema vyake ni yupi. Basi sasa, Mazinge, dakika zako 20